Maka.
Baridi.
Fresh kabisa. Bwana, mimi nafanya challenge fulani, nimefanya kote kwa nafanya. Challenge wako anapenda sana kuhusia masuala ya mahusiano.
Za kupigana pigana nini?
Ah ah. Hapana. Wanapenda sana masuala ya mahusiano.
Yaani wanawake.
Umeona? Ya wanawake, wanawake na wanaume. Mahusiano challenge fulani hivi unafanya, angalia je, mahusiano yao yako serious au ya kubabaisha. Umeona?
Sawa.
Waga nafanya sana. Naweza nikafanya na washikaji wawili hivi.
Sasa wanawake wako hapa kufanya challenge.
Ah, hakuna haja ya wanawake. Sasa fanya challenge tu watu.
Mimi nikajua challenge ni ile bwana unakuwa vipi mama watoto unakuwaje?
Yaani wewe
Hapana.
Unatanika.
unauliza namna.
Hapana, wewe unaweza tu namna. Kwa mfano, wewe na mshikaji wako huyo hapa, si ndio?
Sawa.
Si ndio? Wewe unatoa namba ya mpenzi wako, si ndio? Huyu jamaa mpige sound mpaka demu wako akubali. Unaweza?
Unafanyaje?
Yaani amtongoze demu wako hapa hapa.
Ah, kwanza hiyo mimi siwezi. Yaani vitu vya kuniumiza kichwa mimi sitaki. Na ndio maana mimi yani hata ukiangalia mke wangu hajasoma, tungesumbuana yeye.
Hajasoma.
Boda. Ah, mimi tunakutana.
Demu wako hajasoma.
Yaani mimi vitu vya kuniumiza kichwa sitaki. Maisha yenyewe ni magumu sana. Yaani maisha ni magumu. Kwa mimi naangalia maisha yangu napambana nayo.
Ndio.
Yaani hapa kijiweni matukio yanaweza katokea hapa sijui.
Yaani mimi nimekuelewa. Hizo challenge unazotaka wewe. Yaani ni ile ambayo unataka kuona namna mtu anavyoweza kumsaundisha mwanamke.
Kumsaundisha mwanamke yani mpaka kubali. Yaani kumsaundisha mwanamke.
Jimo unaweza?
Yaani umpige sound.
Kwa hiyo wewe mke wako ulimpataje? Ulimwambiaje mwambiaje?
Bwana, hiyo kazi mwambie huyo hapo.
Au mtu anipe namba ya mpenzi wake au mke wake mimi nimpige sound.
Ah ah. Baba mmoja
Si challenge tu, ni sound tu.
challenge na yako eko wewe.
Sasa
Tunaona mifano ile ya shule.
hiyo ni moja kwa moja. Sawa.
Ile mifano ile njia zile za hesabu za nini? Ndio zinakuja zinapatikana. Hesabu itakuja nyingine. Sasa unapita mbali.
Yaani ni sound tu, yani sound tu, anapiga tu pale unaongea fresh kima, yani kisha imeishia hapo, hakuna kinachoendelea, yani imekuwa imeishia hapo.
Ah, kikweli mimi kwa upande wangu.
Sasa ni challenge tu, content tu unaweka tu online fresh.
Hivi kama ni huwa nyinyi ndio mnafanya?
Waga tunafanya sisi.
Huwa naziona. Naziona kwenu.
Kwa
Yaani wanaziona sana, huwa anacheka sana.
fresh tu, mambo yanaenda fresh.
Sana.
Kwa mwanangu, chukua basi wangu.
Wanacheka sana.
Kwenye una
Kwenye YouTube, TikTok pote fresh.
Wachukue vijana sio mimi.
Umeona? Kwa hiyo mnafanya tu au
yani kwamba yani demu wangu kwamba yani nipe namba ya demu fulani namwambiaje mwambiaje?
Kwa mfano mimi nakupa namba ya demu wangu, si ndio?
Ndio.
Unampiga sound mpaka kubali.
Na inawezekana.
Yaani umpige sound, yani umtongoze mpaka kubali.
Namba yake iko wapi sasa? Namba yake.
Namba yake. Namba yake nakupa wala sio issue.
Basi inawezekana.
Unaweza.
Ah, hiyo issue inawezekana. Sababu nafahamu kwa sababu wanawake ni viumbe dhaifu.
Unamtongoza fresh. Kabisa kabisa.
Yaani mbona wanaisha mapema? Alafu kwa bahati nzuri au mbaya, wanawake ni viumbe dhaifu kwa sababu gani? Mapenzi ni kitu ambacho ni cha ajabu, sawa? Naposema ni cha ajabu ni pale ambapo unaweza ukakuta mtoto wa tajiri akampenda mtoto wa maskini. Yaani tajiri ana mtoto wake labda wa kike amesomeshwa pale safi, akampenda mfanyakazi ambaye anafanyaje?
Fanya kazi. Ana chochote.
Anayefanya kazi yani anaweza akawa ni mfyeka majani, ana level tu maua, anaosha magari, na mtoto wa bosi akashoboka, mwisho wa siku akaelewa show.
Kaelewa sio fresh.
Sasa kama ameweza kufanya hivyo, sidhani kama yani hamna kinachoshindikana, kwa sababu naamini kabisa ni viumbe dhaifu.
Kwa hiyo tunaweza tukafanya.
Inawezekana basi.
Kwa hiyo wote hawa hakuna ambaye anaweza katoa namba ya demu wake hapa.
Ya demu wake, nani anaweza akatoa namba ya demu wake hapo?
Namba ya demu wake atoe namba.
Mimi niishi naye.
Ah, fresh tu mimi nampa. Haina noma, mimi nampa.
Mimi niishi naye chafu. Yaani kama atakuwa lazima ataelewa.
Ataelewa.
Ataelewa. Sababu uchawi maneno.
Utoe maneno au sio?
Basi. Sababu hata kama una pesa kiasi gani, sidhani kama unaweza ukachukua pesa hizi hapa. Chukua pesa hizi hapa alafu unamshika mkono mwende naye geto. Lazima kuna maneno utaongea.
Ndio.
Sasa. Kwa uchawi maneno tu.
Kwani kupe namba demu wangu?
Nipe tu.
Unamweza?
Nipe niongee naye na nina dakika za kutosha huko.
Unamweza?
Naomba dakika tano, dakika 5 tu au 3 au 4 uongee naye. Yaani kwa muda dakika chache tu.
Hamna noma.
Si ndio fresh?
Hamna noma.
Jamaa natoa au nitoe mimi? Haina noma.
Huyo anataka niambie
Oh, ni muni sana huyu jamaa. Oh, usiende direct mwanangu. Hii ni challenge.
Ah, hapa tunaigiza tu baba. Usiogope. Hapa tunaigiza.
Usije ukajitumbua mazima.
Lakini majibu utayaona mwenyewe, utasikia.
Majibu utayasikia mwenyewe.
Ngoja tuangalie namba hapa.
Haipatikani.
Hapatikani.
Hapatikani.
Fresh. Tunajaribu namba nyingine, haina shida.
Sana Kasulu mwanangu, na hivi nilikuwa nishakaaga pale hivi. Ningemtajia mitaa yote ile chocho chocho ili paka angeelewa.
Tutajie nyingine.
Ehe.
Okay, poa poa.
Kama ungepata kwa Kasulu tena huko huko.
Kasulu huko huko.
Eh. Ingekuwa safi safi.
Kasulu huko huko. Namba hivi kweli huyu tukwemu huyo tu.
Angalia tu yoyote. Hata yani hiyo challenge tu, hata yoyote tu.
Nakupa namba demu wangu. Ya, ni challenge tu, ni challenge, haina mambo mengi.
Yoyote, sio paka wewe demu wake.
Haina mambo. Weka loud, weka loud, weka loud.
Nishaweka loud hapo.
Ipo hadi mwisho.
Ipo online hadi mwisho.
Lazima tusikie.
Hello? Hello? Diana, mambo? Vipi, mbona kama umechoka choka hivi? Umeenda kanisani kweli leo? Naam?
Wala.
Oh, naona mpaka sasa una maisha mazuri. Okay. Najua nikisema nikuhadisie itakuwa ni issue sana kunifahamu haraka haraka, ila nakumbuka kuna sehemu tulikutana mimi na wewe na ukawa umenipatia namba yako, sema ni muda wa kitambo sana yani. Kwa maarufu naitwa Zungu, nipo Kigoma hapo. So sijui unaweza ukapata muda lini unaweza ukaja Kigoma ili tukaonana tuongee mambo fulani hivi ya kimaisha, unajua. Kwa nini sasa au unakuwa hujaamua tu? Mimi naamini kila kitu ni maamuzi, Diana. Kama utakuwa umeamua kweli kwamba nahitaji kutoka kwenda Kigoma FM kuonana na mtu fulani, labda kwa ajili ya mazungumzo fulani, hamna kinachoshindikana. Ila kama utakuwa hujaamua unaweza ukasema kwamba sina muda. Naam?
Sawa, kutoka sina.
Ah, Diana, acha hivyo bwana. Unajua mpaka nimekupigia simu nilikuwa na maana na kuna mambo mengi sana nahitaji kuongea na wewe. Lakini kwa haraka haraka nikisema nijitambulishe kiufupi huwezi ukanielewa. Ila kama ukiniona tukakutana, mwisho wa siku utajua tu kwamba huyu mtu tulikutania wapi. Sawa, labda tuliwahi kufanya business fulani hivi. Lakini kiukweli na mazungumzo ya muhimu sana kuongea na wewe. Ila kama utakuwa uko tayari. Diana, iko hivi, wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume, sawa? So tunapokutana mimi na wewe, mazungumzo yapo ya aina nyingi tutakaozungumza. Haijalishi kwamba wewe una mtu wako au mimi na mtu wangu, sawa? Lakini kukutana kwangu mimi na wewe ndio kunasababisha tuweze kuzungumza mambo mengi hususan ya kimaisha, sawa? Habari za mahusiano ni baada ya, sawa? Kwa sababu swala la mahusiano mimi najua huwezi ukakosa mtu, wala mimi siwezi nikakosa mtu, lakini kuna uzito ambao unaweza ukatulinganisha kwamba bana, huyu mtu kwa muonekano niliomuona na mtu wangu uzito wake ukoje. Unaweza ukatupima kwenye mzani ukatulinganisha, then ukajua kwamba huyu mtu mzani wake umezama au umeinuka. Kwa hiyo ila kila kitu ni utayari, yani hata kama unasoma shule au unataka kufanya jambo fulani, lazima uwe tayari kwa ajili ya kulifanya lile jambo, sawa. Kwa hiyo huwezi kurupuka tu kwamba na moja mbili tatu, lazima kwamba ninaamua kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kama utakuwa umeamua kweli kuonana na mimi, so utaenjoy sana mwanangu, nakuomba lakini kwa hilo
Sina muda wa kutoka, sina hata
sikiza Diana, iko hivi, sawa. Hakuna mtu ambaye anaweza kukosa muda wa kutoka. Ina maana hata kwenda chooni huwezi kutoka, hata chooni uendi, sokoni uendi.
Chooni si karibu na hapo.
Haya, sokoni
Naenda.
sasa. Kwani haya, ukiniambia bana wewe funga safari basi wewe njoo tukutanie hata sokoni, tunaongea tu hata kwa kuongea.
Lakini mwisho wa siku watu wana
Maanake mimi nifunge safari nije huko.
ndio maana nimekwambia ukiwa tayari unaweza ukaniambia bana, kulingana na mazingira nilionayo, labda ya kikazi, labda ya kubanwa nyumbani, wewe njoo tuonane sehemu fulani, maisha yanaendelea. Kubwa si mazungumzo tu yafanyike, sio kama mpaka yafanyikie huku. Naam,
Mimi mtu wa kutoka
hebu niambie basi, mimi nifunge safari lini nije, tutakapokuwa na muda tuongee, mimi nigeuke, kwa sababu bahati nzuri usafiri upo ndani ya uwezo wangu.
muda wowote.
Si lazima sasa unipangie muda wote, naweza nikaja nikakukuta uko busy. Kwa ndio natakiwa utenge muda bana, wewe fanya chini juu bana, siku fulani nitakuwa niko free. Wastani wa masaa 2 tutazungumza. Nadhani ndani ya masaa 2 tunakuwa tumeongea maneno zaidi ya 2000.
Muda wowote.
Basi poa, mimi namba yako mimi naisave, then nikiwa tayari kwa ajili ya safari nitakupigia simu.
Hivyo tu.
Poa, bye. Hapo. Bro, unasemaje hapo?
Hapo fresh.
Kama kaa.
Amelainika yani, ameingia.
Sasa hamna kinachoshindikana.
Nimekubali mwanangu.
Hamna kinachoshindikana.
Nimekubali sana. Lakini jambo moja tu.
Yes.
Umefeli pa sehemu moja tu.
Ndio.
Mimi nataka kumtongoze baba mwambie anakupenda.
Ananipenda.
Eh, anakupenda.
I agree.
Yaani hapo hapo.
Sema nini brother? Mimi nadhani unaweza ukachukua namba yangu.
Eh.
Tutawasiliana muda wowote, saa yote nipigie simu, dema ataelewa.
Haina noma.
Hamna noma brother.
Poa poa.
Pamoja.